Swali langu moja tu, sababu nimetoa nafasi ya swali la lolote linahusu dini. Mara nyingi tunaswali tunanyoosha vidole. Nilikuwa natamani kujua kwa nini tunanyoosha vidole. Sijawahi kujua katika maisha yangu, katika sala zangu, kwa nini tunanyoosha vidole. Basi hilo.
Asante. Alhamdulillah, sasa rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa baad. Swali ya ndugu yangu umesikia, kwa nini wakati tunasali katika tahiyat tunaashiria vidole? Hii kwanza tumepata kwa mfundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja hadithi mbalimbali. Mtume wakati anasoma tahiyat, wakati anakaa anasoma tahiyat, alikuwa anaashiria vidole yake hii ya kulia ni huu. Sasa na sisi tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza. Lakini hikma yake nini? Hikma yake manake unaashiria wewe Mungu ni moja, ni tauhidi. Hata Mtume katika khutba wakati anahutubu alikuwa anaonyesha vidole hii, inaonyesha Mungu ni moja. Sasa hii dalili sisi tunaabudu Mungu mmoja tu ambaye yeye anastahiki ibada. Sasa kwa faida katika tahiyat Mtume anaashiria vidole hii, lakini katika lafudhi gani, katika tamko gani, ulama wamekhtalafiana. Shafiia wanaona hadithi iko wazi, yani hakuna hadithi anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anatamka lafudhi hii ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur alikuwa anaashiria, hakuna. Lakini Mtume alikuwa anasoma tahiyat, katika tahiyat alikuwa anaashiria vidole hii, na hadithi nyingine anasema ilikuwa anatikisika hivi. Imekuja hadithi sahihi. Sasa wakati gani alikuwa anaashiria? Ulama wamekhtalifiana. Shafi'i wanasema wakati sema ashhadu an la ilaha illa Allah, katika hii tauhid. Wengine wanasema hapana, hadithi iliweka wazi kuanzia tahiyat mwanzo, kama mtu anaashiria haina shida, lakini ndio wewe ndani ya tahiyat, ima mwanzo wa tahiyat au katika ashhadu illa an la ilaha illa Allah, ndio uashirie hii vidole na ushahidi wake, manake Mungu ni moja, tunaabudu Mungu Mola moja. Naam.